Asante, asante, asante DJ. Thank you. Haya. Yani.
Mmefika hapa ili tuweze kuzindua nyimbo za sifa za ndugu yetu Apostle Muya Richard wa hapa Busia. Karibuni sana. Na yeyote ambaye hajapata kiketi, tafadhali viketi hivi vyote hata vyenye viko pande hii zote ni za kukaliwa. Usikae kama umesimama tafadhali. Hicho kiketi kimelipwa, kalia hapo free of charge. Welcome. Mimi ndio naitwa Simon Peter na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki katika kanisa la Mungu Upendo Church of God hapa Busia, penye tunashiriki kanisa letu liko pale mjiji ya Bukesa. Wenye wanajua Bukesa, kama unaelekea njia ya Bumara unaingia pale ndani, ukifika Weighbridge ulizia tu hapo Bukesa utaelekezwa. Na fursa hii nimepata kutoka kwa Reverend wetu, nataka tuanze kwa maombi. Kwa hivyo tuinamishe nyuso zetu, tumheshimu Mungu, tuweze kuanza kwa maombi. Na ni wakati huo. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tumenyenyekea adhuhuri ya leo, Baba wa rehema, tukiwa Baba mtakatifu, tuko Baba pamoja nawe Jehova Jenta, vile nawe umekuwa pamoja nasi Baba mtakatifu, na vile ulioweza kuamsha kila mmoja asubuhi ya leo, tukaweza kupata siku ingine jipya, ambapo kunao wengine waliokuwa wakitarajia kuona siku hii ya leo, lakini haikuwafikia. Kwa maana wewe ndio wajua nyakati ya mwanadamu kuishi katika damu na katika mwili huu, Baba wa rehema. Kwa hivyo sisi wote ambao tuko katika kiwanja hiki, Baba wa rehema, tukushukuru, tukikuinua, tukisifu jina lako takatifu kwa uwezo wako kutukirimia huu wakati, kila mmoja wetu tukaweza kufika pahali hapa, Baba wa rehema. Kwa hivyo wakati huu Jehova Jenta, twakuomba kwa maana sisi ni wanadamu, popote ambapo tumekosea Jehova Jenta, tukinena, tukitenda ama tukifanya jambo lolote, uweze kutusamehe adhuhuri ya leo. Rudi uone mkusanyiko huu tulio nao siku ya leo ni ya kuinua ndugu yetu mmoja Apostle Muya Richard Watheka, ili aweze kuendelea kuimba nyimbo zako za sifa na kukutukuza katika mataifa yote na dunia mzima. Kwa hivyo tuwajiwachilia mkononi mwako wakati huu wa adhuhuri, ili hii sherehe inapoanza Jehova Jenta uweze kuanza na sisi vyema, uweze kutubariki Baba wa rehema, uweze kutukirimia wakati wowote na jambo lolote nzuri Baba wa rehema, ili tuweze kutenda ya kukufurahisha nyakati hizi za jioni, kama vile umekuwa ukifurahisha mmoja wetu Baba mtakatifu. Kwa hivyo hii sherehe yote tuiweka mkononi mwako Baba wa rehema. Tena tuko na maombi ya kuombea nchi yetu kama tunapoelekea uchaguzi mkuu. Twaomba Jehova Jenta utuweke katika wakati wa amani, ili nchi yetu isiwe katika furugu, lakini sisi wote tabaka zote za nchi hii ya Kenya tuwe katika amani, katika Uchaguzi mzuri wa amani, na utupee mfalme ambaye atatuongoza kwa amani, mwenye amejawa na huruma na mwenye amejawa na upendo, ili hii nchi yetu uweze kuiwekelea mkono wako wa baraka, uweze kubariki kila mmoja wetu siku zote tunapokuabudu, siku zote tunapokuomba, siku zote tunapoleta dua zetu mbele yako, tunapokuhimidi Baba wa rehema, ukaweza kubariki sisi kila mmoja wetu popote atakapokuwa. Jehova Jenta, hatukulazimishi wala tutakusifu. Na Baba wa rehema, ukaweza pia kukirimia wale ambao wamepungukiwa na chochote Baba Mtakatifu hapa duniani Baba Mtakatifu, kwa maana ulituumba hivyo Jehova Jenta, kila mmoja vile alivyo kwa mapenzi yako, ili jina lako liweze kuinuliwa kwa njia zote Baba Mtakatifu na katika hali zote Baba wa rehema. Kama kuna jambo lolote ambalo hatujaleta mbele yako Baba wa rehema adhuhuri ya leo, kubali kutubariki nayo, kubali kututendea katika kadri yako Baba wa rehema, nasi tuweke katika kadri ya kutenda mema nyakati zote Baba Mtakatifu, ili tuweze kukufurahisha kama vile unavyotufurahisha ukiwa kule juu mbinguni Baba Mtakatifu. Kwa hivyo tuomba hayo machache tukijua umetusikia Baba Mtakatifu, na ni ndani ya jina lako kuu twaomba na la mwanao Yesu Kristo twakusifu. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje na ufanyike hapa duniani kama unavyofanyika kule mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, bali utuokoe katika maovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Amina.
Asante Bwana Simon. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka kumwalika ambaye atatupa neno kwa kifupi, kwa sababu yote yatakwisha, lakini neno litasimama. Kwa hivyo nataka tuwe na tusikie neno kwa dakika chache. Nataka tu tukaweze kusimama. Simama tu na miguu yako tafadhali, simama tu, tusimame. Tuweze kumwalika mtumishi wa Mungu Bishop Welimo akaweze kutupa neno kwa kifupi, na ili tukaweze kuwa watu ambao wamebarikiwa, kwa sababu yote itakwisha, lakini neno litasimama. Tumpigie makofi Bishop wetu.
Amen. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu hamjambo. Asante sana msanii wetu ambaye ni Apostle Richard Muya na wote ambao waliofika. It's an honor to invite me to speak in this launching of your praise and worship songs. Sikujua Mwiruri aliniita akaniambia ya kwamba accept to come and speak one or two words in the launching of our apostles' songs. Ninashukuru sana wasanii vile mlivyo. Langu ambalo naweza kusema, kwa maana wakati we have to use time when you are speaking, ni kwamba siku ya leo ni siku ya muhimu sana kuonyesha kila mmoja ya kwamba kitu chochote unachokifanya kina maana. Na I want to speak about talents. Ninataka kuziambia wapendwa ama vijana ambao tulioko hapa na wazee hata wachungaji, tumia talanta yako vile inataka ifikie. Use your talent to the brim. There is a miracle in you. Just in you, if you accept to do what you have told to do. If we read the gospel according to St. John, chapter 2, verse 2 to 5, on verse 5 they say, the mother told them, whatever they tell you, do it. Whatever he tells you, do it. And I want to assure you, the talent that is in you is a miracle. Whatever God has put in you, use it to the brim. And it's going to give you something that you may not regret in future. Ndio nataka kusema ya kwamba chukua talanta yako uitumie vile umepewa, wacha kuiweka. Nasikia mtu akisema ati hakuna kazi. Wachana na hiyo maneno ya kusema hakuna kazi. Don't solve the problem. Just use the talent that you have to make a step in your life. What if you have that art and we buy 100 of them? You must already have something to use. Kwa hivyo mtu akikwambia hakuna kazi na Mungu amekupatia talanta, mpaka kila mmoja wetu umepatiwa talanta. Na hiyo talanta ambayo umepatiwa itumie. Nashukuru Apostle Kwa ajili ya kutumia talanta hiyo kutoka nayo, na unataka kuiweka hata sisi nasi tusikie unafanya kitu gani unafanya. Tumia talanta ambayo ulio nayo, na talanta uliopewa sio kama ni yangu kama ya mwingine. Ikiwa umepatiwa talanta ya kuhubiri, hubiri. Ikiwa umepatiwa talanta ya kuimba kama Apostle Richard Muya, tumia hiyo talanta na Mungu atazidi kubariki. I want to tell you those who are here that there is a miracle in you. It's not by might nor power, but by the Spirit. And that through by the Spirit, God is going to use that album in the brim. That God's going to make you to excel in the way you cannot expect it to. Kwa maana ni Mungu aliyeweka hiyo talanta ndani yako. Na nataka kuambia wapendwa walioko hapa, unapotumia talanta yako usiangalie unafanya nini, bali use what God has given you just to make you to move another step ahead. Nilipoona ya kwamba Mungu amenipatia talanta ya kuhubiri, nilianza kuitumia na Mungu akaitumia mpaka wakati ambapo saa hii nimehudumu katika kanisa la Mungu kwa miaka 50. Na nataka nikwambie ndugu wangu mpendwa, ikiwa nao umepatiwa talanta hata ya kucheza hiyo music, cheza. Wacha kusema ya kwamba ni utafanya. Langu ni kukwambia hivyo, sina mengi ya kuambia, but I encourage you, Apostle, and other people that use your talent to the brim. Don't underestimate what God has given you to use. Hiyo ni jambo ambalo naweza kuambia kwa ufupi ya kwamba there is a miracle in you. Once you are disciplined and do what you are told to do, then God will raise you. Hello? Hello? May God bless you as you listen to the music of the launching of this day. As we are nataka kusema what you are doing is not in vain. Mungu ana sababu. Tutaanza kununua saa hii. Hallelujah. Naonanga watu wanasema ya kwamba nipatie kwa hata mimi. Hapana. Push. Hallelujah. It's a talent. Push this talent. God bless you and have a nice time.
Tondu wa talent nyingĩ. Nja nene ya Kenya nĩ Kenya Nairobi, nayo nja nene ya Busia nĩ Busia, na cũkũra ya Nairobi na Kuria wa Henry. Cũkũra cia Nairobi imenyithio ikuũ. Nĩ ũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ COVID-19 na mũtumia wake coronavirus gũciarwo. Mũtigairĩ COVID-19 na mũtumia wake coronavirus maciarirwo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Chengchuncheng, China, kũgimara. Mũtigairĩ COVID-19 na mũtumia wake coronavirus magimarire gũkũ Kenya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2019 kũhikania o nginya kũhurũka kwao. Mũtigairĩ COVID-19 macemanirie na mwendwanĩirĩ coronavirus kwĩ mwaka-inĩ wa 2019 mweri-inĩ wa gatatũ kũrĩa mũciĩ mũnene wa China, na magĩũka gũkũ Kenya nĩgetha marĩkĩrĩrie ũhoro wa honeymoon, na makinya gũkũ Kenya magĩtanahĩrwo na ciana ithano, na nĩcio mask, sanitizer, quarantine, curfew na lockdown. Thank you so very much.
Pigie chokora nzuri.
Etikeo Ngai aromwĩka wega na mũtware kũraihu. DJ, rũrũ harĩa.
DJ.
DJ, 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 DJ. Thank you mũno. Mwathani arogocwo. Andũ a gũkũ njĩkai ũguo, niĩ ndirĩ ndĩramũgeithia. Njĩkai ũguo ma, niĩ ndirĩ ũru na mũndũ. Asante sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ nani njĩtagwo Kuria wa Henry kana the street boy. Na niĩ nĩ tũtwaranaga na cũkũra ya Nairobi. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ithuĩ tũtũrĩte twĩ cũkũra kũrĩa Nairobi, no Ngai witũ agĩũka na agĩtũhonokia mũthenya ũmwe, na tũgĩkena mũno tondũ iheo iria ekĩrire thĩinĩ witũ, ona thirikari ĩna hinya wa kũruta nginya cũkũra kĩara-inĩ matirĩ mamaruta, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo agĩũka agĩtũruta na agĩtũhe iheo twĩna gĩko kĩu. Andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ monaga tũthiaga twĩhakĩte na matangari maingĩ mũno, nĩgetha twĩre andũ a Ngai kũrĩa Ngai angĩkũruta. No wone wĩna thĩna mũthenya wa ũmũthĩ, no rũciũ reke ngwĩre ndũngĩmenya harĩa Ngai witũ agakumĩrĩria. We waga gũkorwo ndwarĩ cũkũra, no mathĩna marĩa ũgereire nĩ maritũ gũkinya gũkĩra ma cũkũra. We wĩheage hinya na ugage karũgano gaku ka mũtũrĩre karĩthomagwo nĩ andũ matarĩ hinya, mathoma maigua marĩa wanagerera, makagĩa hinya magatiga kwĩmena. Rũgano rwaku Asanteni sana na Ngai amũrathime.
Okay, Pastor we murathime. We murathime tondu nĩ ithuĩ twambĩtie mbere-inĩ, lakini tunajua Mungu atakupeleka mbali na anakupenda sana. Heri we umeimba ukiwa pastor. Utakuwa ukiimba wimbo alafu unarudi unapeana neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mzuri. Busia tumebarikiwa, tunaendelea kuongezeka waimbaji. Na tunaona tunaenda mbali na Mungu atatuinua kwa sababu ni mwaminifu. Kwanza katika uimbaji rĩngĩ na rĩngĩ kihunjio nĩ harĩ magerio ona kinya winire ũrĩ ona mathĩna maguo. Koguo wanyitithania mothe rĩ, ũkeraga Ngai baba nĩ ndagweterera ũkaũndũĩrĩre, lakini unaenda mbali, nĩ ũgũthiĩ haraihu tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ ndakwambararia Ngai wa Ngai ciothe, ndakwambararia, ndakwambararia Ngai wa Ngai ciothe, ndakwambararia. Ngai witũ e hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tuona andũ a Nairobi, cũkũra tũrona TV-inĩ. Leo tunakuona kwa macho na tunajua tutagosha hapa, tutaweka viketi pale nyuma alafu turuke hapa katikati. Nĩ hĩndĩ ya kũgoca. Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ tũratũrohaga kanua tukahingira ona ndũngĩhota kwaria, tũigua tũkũringĩka, lakini Mungu ametenda. Thaa ici twĩna no ũhote kũruga, no ũhote gwĩka ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka. Koguo waigua nĩ rũragwaka ũkaumĩra, ũkaigua ũkirĩrĩirie we hau, umĩre na Ngai nĩ egũkũrathima.
Aya.
Tukitubu dhambi za taifa letu la Kenya, kumekuwa na ukabila, kumekuwa na utengano katika makabila 47, kumekuwa na damu iliyomwaga isiyokuwa na hatia, kumekuwa na nguvu za giza ambazo zina operate ndani ya taifa hili. Na kwa hivyo nataka kwanza tusimame tukatubu hata dhambi za viongozi wetu. Mnaona jinsi walivyojaa na makasiriko na hasira, lakini tunapoomba nguvu za Mungu zitatulia katika taifa na utulivu utapatikana. Naomba tu tukaweze simama sisi zote, twende mbele za Bwana, na chochote utakachokumbuka, kuna rebellion spirit, conspiracy, bitterness, suspicion, maroho hayo yote, kidnapping, oka jambo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Tunatubu dhambi zote la taifa hili, dhambi za viongozi wetu, dhambi zetu binafsi tunazitubu. Tunatubu roho ya ukabila, roho ya uchawi, roho ya ulafi, roho ya kutokuamini wewe Bwana. Kiburi tunakataa katika jina la Yesu. Tunaharibu kila nguvu zote za giza, mauaji yote tunayakataa ndani ya taifa letu la Kenya katika jina la Yesu. Baba, tunakuita wewe uliye nguvu tena taifa hili la Kenya. Wewe ni Mungu unayekumbuka. Wewe ni Mungu wa nafasi nyingine. Tupe nafasi nyingine. Ondoa makasiriko ndani ya taifa letu. Ondoa kiburi na majibizano. Ondoa wizi na kuvuja mali ya taifa hili katika jina la Yesu. Huruma zako Bwana wacha zitutoshe. Tusaidie o Mfalme, na ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini. Tunataka tuombee taifa letu na nchi yetu ya Kenya. Hatuna nchi ingine. Tunataka kuambia Bwana akomboe Kenya kutoka kwa hali hizo zote. Uchumi umezoroteka, vifo vya holela holela kila mahali, vijana wanajinyonga kwa ajili maisha yamekuwa mazito. Unajua hiyo ni blanketi ya spirit of pit from hell ambaye imekuja imetandaa juu ya taifa letu. Nasi tunataka kuambia Bwana aingilie kati na roho huyo aweze kuondoka na aweze kusafisha taifa letu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa na jina langu watanyenyekea na kuomba, nami Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nami nitaponya taifa letu. Tunataka hili taifa liponye. Hebu tuende mbele za Bwana tukaite Mungu kwa pamoja ili akaweze kuponya Kenya. Baba, tunakushukuru tena, hatuchoki kuja mbele zako. Tunakuita kwa ajili ya taifa hili letu la Kenya, tukiomba Bwana ukatuhurumie na ulirehemu. Tunaomba uponyaji juu ya taifa hili. Damu yako ambayo is still fresh, Bwana ukainyunyuzie tena juu ya taifa hili la Kenya. Kila ukuta wa giza, kila silaha za giza, kila mishale ya ibilisi ambayo imeelekezwa Kenya, tunaikataa katika jina la Yesu. Tunaivunja vunja, tunaiharibu, tunasema no plan, no scheme of the devil that shall be able to succeed in the land of Kenya. We thwart your plan. We destroy your scheme. We paralyze all your activities in the name of Jesus. Tunatuma silaha zako Bwana in the camp of the enemy. Tunawasambaratisha sasa hivi. Waliokuja kwa njia moja wakatawanyike kwa njia saba katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini. Nataka kumalizia kwa kuombea viongozi ambao wako katika kutafuta kura zao. Tunataka kuambia Bwana, Taifa hili ni la Kenya, wewe ndio unachagua viongozi. Tunakuomba utupe viongozi wanaokuogopa wewe, na usitupe viongozi wa hasira yako kwa sababu ya shingo zetu ngumu, kwa sababu ya kutokutii wewe Mungu. Nataka tu tuende mbele za Bwana, tuambie Bwana atupe viongozi wanayeogopa Mungu. Neno la Mungu linasema when the righteous are in authority, the nation is at peace. Kunakuwa na amani ndani ya taifa, kunakuwa na progress ndani ya taifa wakati tunapata viongozi wanaomcha Mungu. Twende mbele za Bwana. Everlasting Father, we want to appreciate you once again. Tunajua viongozi wote wanatoka kwako. Hata nyakati hizi kuna malumbano ya vyeo na viti tofauti. Wewe unajua ni nani unampa taifa hili. Baba Mungu, tunakuomba usitupe wachawi, usitupe waganga ndani ya taifa letu, usitupe watu wasiokuhofu na kukuogopa. Tunakataa viongozi wote ambao hawana roho wa Mungu katika jina la Yesu. Tunasema Bwana, utamwagia mafuta Daudi yule ambao umemwandaa kuja kuharibu madhabahu ya Baal ambayo yamewekwa ndani ya taifa la Kenya na ndani ya State House yetu, ili akaweze kukujengea madhabahu mapya ambaye ni madhabahu ya Mungu. Baba, tunakataa vita katika taifa hili letu la Kenya. Tunakataa matusi na kuonyeshana vidole ndani ya taifa hii ya Kenya.
Yes.
Tunakataa picha mbaya ya viongozi wetu katika luninga kila kuchao, kila tuamkako, kila tulalapo ni malumbano, matusi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Haya, wapi makofi kwa Chokora wa Nairobi? Haya, haya, asante DJ, DJ, DJ. Ai. Imagine nimewapenda. On a very serious note. Kichwa iko karibu kufanana. Kwani mlikuwa chokora watu wawili? Mkapatana ama ni baba yenu pia alikuwa ame
Hapo ni National Dialogue.
Oh yeah, in fact. Nashukuru sana kwa sababu ya matangazo hayo yametangazwa. Na hiyo microphone ikikata tena nyinyi wote wenye mko hapo muende. Kwa hivyo kama ni battery mchange. Ama nipe mic ingine. Ha, yes. Sasa ndĩraigua andũ maroiga tũrenda kĩgoco nĩguo? Ah. Nĩguo mwetereire? Na mwĩ tayari?
Biũ.
Wapi wa mama wa kĩgoco?
Tutiramuona.
Kamena moko makuhĩ atĩa? Wapi wa mama wa kĩgoco? Hebu chomoa mkono yako vizuri. Ah, asante sana. Sasa ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri. Mimi naitwa MC Kinyanjui na nimeokoka, ninampenda Yesu. Hiyo jambo inanifurahisha sana kwa sababu niliitwa na nikakubali. Na namshukuru Bwana kwa sababu askofu wote wako hapa. Asante kwa nimeona wewe ni kiongozi chupafu, nimefurahia. Huwa nanisikia tu lakini leo nimekuwa nimefurahia. Hata kama tuko Busia na wewe, nimefurahia sana, unajua ku keep time. Asante wachungaji wote ambao wamefanya mambo haya yakuwe vizuri. Wageni wetu kutoka Nairobi, karibuni sana. Nashukuru sana sana. Leo tunataka kuzindua CD ya rafiki wetu na mchungaji Apostle Richard. Na kabla ya mambo yote, maana kigosho nataka kuiachilia kabisa, si ndio? Nataka tuachilie kigosho. Na mimi sina mambo mengi leo, kazi yangu ni kuachilia nini? Kigosho. Lakini tukiangalia vizuri hapa juu kuna mahali ambapo tulitaka kuinua huyu ndugu wetu, si ndio? Na hau niho ndaigua ta ndaigua matiretĩkia na hinya. Turenda kwambaria mũraithe witũ. Akũrinũ ame hau moige ameni.
Ameni.
Haya, sasa nataka kumkaribisha mara moja mtumishi wa Bwana Bishop Moses Kamau wa Emmanuel Outreach, na nikitayarishiwa, na ninaomba sasa sisi wote tufanye nini? Niĩ ndoiga andũ marũgame marũgama ta thirikari. Wewe karĩ chokora Nairobi ũtire ningĩ hau. Haya, ni chokora Nairobi ahutagia kila kĩndũ gĩgoka wega. Haya, sasa nataka wachungaji na sorry, sio kutaka, naomba wachungaji, unajua mimi ni mtu naheshimu madhabahu sana. Naomba wachungaji tufanye kitu moja, maana nyinyi Mungu amewateua. Naomba muje hapa tafadhali, kwa unyenyekevu mje hapa. Wachungaji wote wa mabishop, pastors, reverend wote waje wasimame hapa, niwaonyeshe vile tutasaidiana na bishop wetu Bishop Kamau. Maana leo nataka tumbariki mtumishi wa Bwana Apostle Richard. Na kwa sababu ninaona jua liko hapa, naomba Apostle Joe pia pamoja na madam wako, hawa wengine wote mpaka kwa madhabahu haya wote tusimame sisi wote. Sasa tuko kwa jambo la muhimu sana sana sana. Nataka hiyo CD ya ndugu wetu, yeye mwenyewe ndiye atashika, maana ndiye Bwana amemtokea, na hiyo makasi itaweza kukabidhiwa mtumishi wa Bwana na aletee microphone.
I want to conquer with my hapa hivi, ambaye kuna maneno aliyoyasema na nikasikia ametoa maneno ndani ya moyo wangu. Akasema hivi, kuna wakati unapoanza unatafuta watu, lakini unapoendelea watu wanakutafuta. Tunataka tuweze kusema maneno juu ya mayaposo hapa, ya kwamba leo unaweza zunguka hapa tu ukiambia watu kujeni, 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 kujeni. But nasema hivi, siku moja yenye haiko mbali sana, watu watakutafuta. Wacha wivu, si usaidie ndugu yetu angalau useme amen. Anasema amen peke yake, na tuko hapa tuweze kuunganisha imani yetu pamoja, ya kwamba siku moja ambayo haiko mbali sana watu watamtafuta, kwa sababu kuna jinsi Mungu anavyoendelea kumfungulia mlango. Nasema kuna mlango unaofunguka, kunao njia inayojitenga kwa sababu ya neema ambayo Mungu wetu anaenda kuinua. Ndugu yangu, usije ukapuuza mwanzo mdogo, hata kana kwamba waweza ukaonekana ukiwa mdogo sana. Mungu mwenye sisi ako na uwezo wa kupanua. Kwa hivyo anasema ya kwamba tukiwa tunashirikiana kwa pamoja na nyinyi wote, tunapozindua hii CD, tunataka kusema namna gani ya kwamba this is just a beginning. Hata nilikuwa najua na ameiba na Kikuyu kama sikosei sana, hajaniambia, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba ataenda mbali zaidi ya Kikuyu. Si upige hata kama ni makofi. Takia mwenzako mema, maana nawe kesho ni wewe. Nasema hivi, sio Kikuyu peke yake, atasonga zaidi ya kuimba kwa Kikuyu. Simseme amen na nguvu wapendwa. Akiinuliwa tumeinuliwa. Amen. Nitasihi waimbaji wakae nyuma ya wachungaji kwa utukufu wa Mungu wetu. Nasema waimbaji. Okay. Ni vizuri. Mkae hapo hivi hivi. Kuna tukiomba mtaingia hapa hivi, kuna kitu tunamwaminia Mungu ya kwamba it is possible. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Nataka uweze kuinua juu, nasi wachungaji tunataka tuweze kukubaliana kwa pamoja. Si dada yetu songe mbele hapa hivi kabisa, songa songa. Niitie watoto wako. Unajua kuna huduma hiyo pia utapata ya kwamba watoto ni wahusika. Kwa hivyo wacha kwanza tuweze kuomba pamoja, ni kwa sababu taomba ni kwa sababu ya hii familia. Waite, tunawahitaji. Hii ni wakati ambapo We want also to seal them kwa sababu tunawahitaji sana.
Shairin, harakisha na Delon. Kuja mbele, kuja mbele, kuja hapa mbele. Yeah. Murehe haha mbere. Yeah, asante.
Unajua ni vizuri kwa sababu hawa kuna sehemu wana pray katika uimbaji wako, na tunawaaminia Mungu ya kwamba Mungu wa mbingu ataendelea akiwainua hata zaidi.
Kuna mtoto haonekani hapo.
Tunapotaka kuzindua CD hii, twamwaminia Mungu wa mbinguni anayepeana kibali na akampa ndugu yetu pamoja na familia yake.
Tena ameziba mwingine.
Mungu ajuae jina lake. Ndugu yetu anapoendelea kuimba, twanena neema yako Mungu iwe juu ya maisha yake. Asiloweza kulifanya, neema yako ikamsaidie kwa utukufu wa jina lako Mungu wa mbinguni. Twamtangazia kufunguka kwa milango, twamtangazia kibali katika jina la Yesu. Twatangaza mfalme wa amani upeanaye ufunuo Bwana, na ukaendelee kumpa ufunuo wa uimbaji, na mahali popote atakapokanyaga akapate kibali mbele zako na mbele za wanadamu, akakubalike katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Mkono wako Bwana uendelee kutua juu ya maisha yake, ukimpigania vita zake zote.
Amen. Amen.
Twatangaza siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba vita zake zote Baba wa mbinguni, na ukampiganie katika jina la Yesu, ukamuinue kiwango, ukamuinue kiwango, ukamfungulie milango kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Twamtangazia kupanuka, twamtangazia kwenda mbali, kwenda katika nchi mbalimbali Baba, kwa ajili ya uimbaji na kwa ajili ya neno lako, ukamuinue na ukamuhifadhi kwa utukufu wa jina lako.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Baba wa mbinguni, unapozindua CD hii, mfalme wa amani, twaomba na ikapate kibali katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Twaomba ikapate kibali mbele zako na mbele za wanadamu Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen. Yes, Father.
Asanti kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tunaamini.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Akiwa ameinua hivyo juu, nataka kuzindua CD hii.
Amen.
Ya, ndio hiyo. Ndio hiyo tu hiyo. Kidogo tu, kidogo tu Bishop anapomalizia.
Tunataka kuzindua CD hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen.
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 Hallelujah.
Haya ndio hiyo sasa. Haha rĩu nĩho ũhoro wambĩrĩirie. Asante sana Askofu Moses Kamau, ubarikiwe sana kwa maana umefanya jambo la thamani sana.
Ingia hapo injili wa story.
Hallelujah, hallelujah. Asante sana DJ. DJ, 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 DJ.
Saitani.
Hallelujah. Hapo hapo sasa naomba tuweze kuketi. Asante sana. Hiyo CD imezinduliwa na itakuwa ni historia, tutakuwa tukimkumbuka Askofu wa Emmanuel Outreach. Ubarikiwe sana mchungaji. Wachungaji wote ambao wako hapa siku ya leo, Mungu awabariki sana. Sasa leo ni siku ambayo tumekuja kwa sababu ya kuzindua kada hii, na watu wengi hawajajua vizuri.
Huyu tena pia ameanza kuangalia.
Nataka niwaeleze kwamba Kigosho, nikiachilia Kigosho sitasimamisha. Hapo tuko sawa? Sitasimamisha, tuko na wageni wetu wengi, lakini kabla ya hiyo, tafadhali nataka kwanza tuweze kukaribisha wageni wetu ambao tuko nao waweze kutupatia. Wapi yule kijana wangu ambaye nilimwambia akuwe hapa karibu na mimi akiwa na kikapu? Maana tunataka kwanza, maana mchungaji amezindua. Sasa tusukume ndugu wetu huyu kwanza, alafu sasa tuingie Kigosho ili tusifanye kitu yenye haina gharama, si ndio? Mkiona hizi vyombo mnaona vitu zimewekwa hapa, ni mjue ya kwamba zimewekwa na zimetumia pesa. Na ninaona mheshimiwa rafiki yangu amefika, karibuni pale.
Karibuni sana, najua umekuwa mahali pia ukakamuliwa, lakini hapa pia mimi nakamua vikombe mbili tu tatu. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huyu mzee. Yaani kila mahali ambapo watu wanainuliwa yeye ako namba moja. Si wewe weka makofi ya Mathenge. Wapi ile box kubwa? Mathenge ndangĩikia mbia haha gaka akĩrĩ kanini ndũrehe box ĩna kĩrĩa. Ona gĩkĩ ndangĩikia. Gĩkĩ kĩondo egũthiĩ nakĩo thoko. Ũyũ nĩ wa thoko endagia mboco. Nĩ international ona nĩ ya bata rĩu rĩ. No ningĩrehe gĩkĩ kĩa mwena ũyũ. Kana ũrehe kĩu kĩngĩ. Wĩna mũndũ nĩ ũhikanĩtie we ndwakorwo ndũhikanĩtie ndũgakĩmake. Haya. Sasa Bwana Mathenge amesema Apostle Richard asukume hii CD mpaka afikie mataifa wengi kwa shilingi 5,000. Kofi moja, waacha makofi mingi. Haya. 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 Kofi ingine moja tu pa. Inywe ya nyaka baundo kwa mutirahura matere kigosho. Kofi ingine moja ici cia Mathenge. Amesema aendelee vizuri. Rugamo hau ndugathiĩ mũriũ wĩna mũtumia we. Nĩũkũgĩa. We he mũthuri mũrataguo atĩ etagwo Muoyo wa Gacerũ atĩ nĩ wa baba guo. Nĩakũnanĩte kĩa matano. Makofi kwa mũthuri ũcio. Kama upigi makofi Muigai wa Busia o nĩ maĩ ũranyua na nĩ ithuĩ tũgũrire ma mineral. Haya. Mimi nasema ukunywa maji ukijua si tuinunua maji tu, tuinunua 30 tunauza 50. Neguo. Kwa sababu uko kwa starehe. Haya, huyu ni mtu anaitwa Meja General wa Marimari. Ni agũtũtigĩre ciringi 2,000. Makofi. Yaani agũtũtigĩre ciringi 2,000 ni kusema alikuwa ametuachia shilingi 2,000. Haya, yaani waheshimiwa mmeshafika. Guza guza mfuko. Alafu ninawapea nafasi muone. Najua mmeka, najua mko saa hii, lakini mimi nawaombea Mungu awajalie. Chenye mtu anataka hapa, lakini mimi hapa saa hii mimi nataka tu kitu tusukume. Hata sisemi ni ngapi. Haya, sasa nataka tuite mgeni mwingine wetu anaitwa Bwana Simon Kinyanjui. No wetagwo tano igwa andũ nĩ makobanirie. Kinyanjui. Egũtũmĩte mũtumia ka ciana. Ako wapi? Haya. Jeremia Mwangi Nderitu. Jeremia Mwangi ametuma nani na amekuwa hapa? Oh. Oh, mutumia kana niguo mũraihu mwathani. Haya, Jeremia Mwangi nĩ ahũrwo makobi. We ndũmũhutahutĩria ka ũyũ ndathakagwo nake ta rĩu nĩ njũĩ arĩkinya hwaĩ-inĩ na kamũira okĩte. Hande hau, haya. Na mwingine anaitwa hata wanawe. Ako wapi? Hata wanawe ako wapi? Kwa sababu tunangoja wa Jeremia. Hata wanawe ni nani? Haya. Haya, Bwana Gilbert, hata wanawe niwe. Haya. Wapi mtu anaitwa Gilbert Nyabati? Ako wapi? Gilbert Nyabati? Hajafika? Haya basi, huyu ndio Jeremia Mwangi ama Wamso. Nĩngũkũhe rwĩmbo kahinda gatarĩ kũraya, koguo ndũkanjikare kũraihu. Ũyũ mũtumia ndendaga maũndũ macio mahĩngĩcaga andũ. Endaga kũneana mbeca wewe. Haya, tũtigĩre hau kwĩra meka. Mubabas ametoa shilingi 4,000 na mumamas akaongeza shilingi 1,000. Makofi. Wewe ũragĩthiĩ kũraihu. No wa rwĩmbo na nĩngũkũhe rwĩmbo. Thiĩ kahora. One, one ũguo, one.
Kwani konene.
Aha, endago. Oragia tondũ nĩ kĩĩ gĩkuo. Haya. Haya, haya, DJ, macho yako ikuwe karibu na mimi. Sasa kwa sababu ninaelewa ya kwamba wadugu zetu wanasiasa ni watu ili waweze kuniweza kuachilia. Karibuni sana. Nitulie. Haya. Haya, haya sasa kwa hivyo niendelee. Naona madam amefika hapa. Huyu ni women rep sasa. Apewe microphone haraka haraka. Na kwanza kabla hajaongea chochote asalimie mgeni.
Nairobi, unamjua huyu? Unasikia Chokora Nairobi? Mwimbaji mashuhuri ndio huyu, si ndio? Sasa unaona huyu mzee ndiye tunataka kusukuma yeye aende apeleke habari njema hii ya wimbo, na tumeshazindua. Sasa nataka nikupatie dakika 3. Ngapi? Najua hizo utakuwa umeongea basi umekupatia dakika 2. Haya, ili useme kitu, kwanza nipatie kitu nimwambie chenye umempatia. Mimi mwenyewe. Hii ni yangu ama ni yake? Ehe, ni ngapi hii? Ya Kenya. Leta ile mashine ya kuhesabu.
Alafu MC, unaona si ni 5,000?
Huyu
Unaona hii nguo amevaa ni ya 51,000.
Kenya shillings ama Uganda?
Hii ni ya 51,000 ya Kenya, si ndio? Alafu kiatu ni ya 44,000.
My
Tuongeze thao mbili na Mungu atakubariki.
Haya, apatie microphone. Sasa mheshimiwa apatie, sasa nimekubali. Huyu ndiye anaitwa Chokora. Akisema amesema. Haya, salimia watu kwa haraka dakika 2 zako.
Nawasalimia nyinyi wote community ya Busia, mjambo? Niko na furaha mabishops pamoja na kijana yetu ambaye amezindua wimbo, na hii ni talanta ambayo watu wa Busia constituency, Matayos constituency, inatakana tujenge vijana wetu waonyeshe talanta zao. Wakionyesha talanta yao kupitia kwa nyimbo hiyo, inatupatia roho ya kuwajenga. Sisi kama wanasiasa tuta empower youth, kando na yeye tuta empower yeye other youth ili talent zao zionekane na zifike mbali. Na kuombea uende places. We shall be there for you. We shall encourage you and we are there. Otherwise mimi ni Zilpa, mimi ni mama mwenzenyu hapa na dada yenyu wengine na jirani wengine na wengine mfanyabiashara. Nimefurahi sana niliposikia kwamba kijana yetu anataka kuzindua nyimbo hii. Vitu na watenga tu uko mbali mbali mbali, lakini sikujua ati iko hapa kwetu pia. Kwa hivyo pongezi sana, na napongeza madamu yako ambayo amekupatia wakati wa kupractice. Kwa hivyo vile mnajua tunaingia katika siasa. Siasa, mimi niko hapa kama Zilpa na ninataka kuwa member of parliament hapa Matayos constituency, Mungu akikubali, si ndio? Na Mungu kila kitu tunawachia Mungu, alafu tunaweka efforts yetu sisi kama kina mama na kina baba. Lakini sasa huko tukienda tunahakikisha kwamba kina mama wamepata fundings za kufanya biashara yao, kwa sababu Busia ni cosmopolitan na hakuna activities mingi isipokuwa biashara na elimu.
Mheshimiwa amefika, karibu sana. Asante sana Madam Zilpa, Mungu akubariki sana. Wapi ile microphone? Why? Ndiye kwa ile wera.
Yeah.
Aha, nataka ukaribishe huyu mheshimiwa.
Thank you so very much. Wewe muciĩ uko welcome.
Na kabla hajaongea.
Kabla hajasema kitu.
Basi.
Leta kitu ndio tuitambue.
Yes. Oh, yuko hapa. Wapi wale wenye walikuwa wanamuongezea kitu ili ibaibe, yani ibaibe ni.
Nginya kaibaibe hanini.
Yes.
National Dialogue.
Wapi watu yao? Oh, ndio ileta hapa. Usiweke wewe.
Tuambie
Don't. Leta. Wapi hao wengine?
Tatigia 5,000.
Hata unamuongeza na ya kamera hiyo vitu kama tunalipisha. Mimi hata siwe najua mlikuwa harambee ingine. Kwa hivyo hata mmejitolea sana sana.
Asante sana. Kila mtu ameleta noti, lakini nilikuwa naomba tu mrudi hapa, kila mtu na koini mbili mbili.
Amen. Ni amata kuama shilingi, they don't carry shilingi. Karibu sana. Haya.
Hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Wacha tuseme hivi ama wacha niseme hivi, na kuombea tu Mwenyezi Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako. Unajua talanta ni kitu ambacho kimepewa na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine.
Haleluya.
Andika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka unisalimie hivi kama unaniona, inyuĩ mũtigeithie, Mwathani agocwo.
Amen.
Niko na sauti poa ama si nzuri?
Nĩ njega.
Nzuri. Si Bwana awabariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Richard Muya na hudumu kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu ni wewe na wewe na wewe. Bwana asifiwe.
Mimi nikiwa mwimbaji na mchungaji, nataka kuwashukuru kwanza, niseme mbarikiwe sana na Mungu. Simseme amina. Mwathani amũrathime. Kana mũrenda njarie Gĩkũyũ? Nĩ wega ndĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ mũthuri, ndĩ na ciana inya na mũtumia ũrĩa hetwo nĩ Ngai ũrĩa tũgĩte nake twana tũu. Mwathani agocwo. Niko na wimbo ambao unaitwa Wega Waku. Wega Waku Mwathani Ngai wakwa. Na ujue kukuza talanta pande wa uimbaji. Siku hizi hakuna CD. Sababu CD hata zikiuzwa hakuna penye utapeleka, hauna deco, tulikuwa tunahitaji DVD. Hakuna. Kwa hivyo kukuza kipawa siku hizi, ukitaka kuchangia mwimbaji unaingia pale kwa YouTube, unatafuta jina langu, kwa majina yangu naitwa Apostle Richard Muya, hiyo ndio title tunaita stage title. Na ukipata wimbo una subscribe. Kusubscribe ni kuguza pale penye pako na red pakuwe black.
Angĩ maugaga nĩ gũikarĩra tũgaikara hau handĩkĩtwo subscribe.
Hapana, kuguza hapo penye pako na red pawe black.
Oh. Matigakiune thimũ.
Na pia uview, uangalie wimbo ule uko usaidi, sababu hata ukisubscribe na haujaview ile inakansoliwa.
No mere ona mũndũ a subscribe rĩ, gũtirĩ kĩndũ arĩhagio ona ciringi.
One.
Mũndũ ahota gũ subscribe, tareke ngwĩre mũini thikũ ici tũtiendagia CD, tũtiendagia tũnyamũ tũrĩa twendagio. Rĩu no ũthire harĩa YouTube ũkerorera nyĩmbo ciake. Wona wa subscribe wĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo notification, hĩndĩ ĩrĩa agaikia rwĩmbo nĩ ũkona nĩ aikia.
One.
Ĩni
One. Na rwĩmbo rwa mbere ũra subscribe na ũgacoka ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo skiza. Hau niho ũkũragĩria kĩheo kĩa mũini tondũ wa skiza. Ũthiaga message-inĩ ũkandĩka skiza, ũgacoka ũkandĩka namba, na wega waku andĩkaga namba 9862143. Andĩka rĩngĩ 9862143, ũkagĩa na rũgambi rwĩtagwo wega waku. Wega waku Mwathani Ngai wakwa. Niko na huu ni wakati. Nimeambiwa nimeimba ya Kiswahili ama ya Kikuyu. Hata Kiswahili iko. Huu ni wakati unaokubalika, tutangaze Yesu kwamba ni Mwokozi wetu. Waachwe huru wote wanaoteswa, wote wafunguliwe wale waliofungwa. Unaenda pale tena unaandika skiza, na kama umeandika hiyo unatuma kwa 811. Unaandika skiza, unafuatisha 95 240, unatuma kwa 811.
Uko na sweta toa, kama uko na jacket weka chini, kama uko na ile shuka kubwa, kama wenye wamejifunika weka chini tafadhali, maana nataka sasa niachilie.
Ukagĩa
Sijui kama kuna mtu nimefungia, alikuwa amebeba kitu akasema hii inaenda kusukuma moya. Iko haya basi, Kigosho sasa nataka kuiachilia, na kwa sababu Nkutile Sara ako hapa, nataka kumpatia nafasi, maana ndiye mwenyeji, alafu aweze kumkaribisha mwenye amuita Mukutile. Alafu kuanzia hapo sasa nataka hivi, hawa waimbaji wote wakuje hapa.
tire. Aha. Aha.
We twahota kunyitwo.
Na no ngugĩte
Maitu uka
ndũke.
ĩni ũyũ nĩwe mũciari wakwa.
uka twambe tukuone.
No andũ aingĩ matiũĩ my mom. Ndĩna bahati tondũ baba nĩ akuire, no nĩ ndatigĩirwo mami.
Nĩ arĩa anyitĩrwo ũguo na kamũtĩ kau.
Mami ndũrũgame makĩone wĩ mũkũrũ.
Nĩ arĩa anyitĩra na kamũtĩ kau nĩ ũrĩa akũrerete we.
Ũcio nĩwe ũthondekete njamba ĩno mũrona haha.
Na nĩ ũrĩa wamũnogirie.
One na kũnĩmĩria.
Coka ũcio ũramũinia rwĩmbo rũmwe rwa
Na nĩ twakena mũno maitũ. He mũtumia ndathire gwĩta maitũ, ndamwĩtire atĩrĩrĩ, maitũ, ndaiguire auga mai nao. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ndiuma na ũru, ũkorwo uma naguo make. Maitũ ndona nĩ mwega.
One ũyũ nĩwe mami witũ, na nĩ wega atĩ angĩmũgeithia kiugo o kĩmwe gĩa kĩrathimo.
Ũngĩmũnete microphone angĩrĩ gũtwĩra mũrĩega. Ĩyo hau kanua-inĩ. Kamero.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa mũthuri ũgwĩtwo Muya wa Ngatia. Gaka nĩ kamwana gakwa gaka ga gatandatũ.
Kau. Haya.
Na rĩu rĩ, ndĩ mũkenu mũno njũkĩte gũkũ ona itekũigua mwĩrĩ wega nĩ tondũ wa gũkena.
Hey. Nĩguo.
Na rĩu nĩ tondũ wa ũguo rĩ, ĩtĩkĩriai tu.
I.
Rwĩmbo rũthande.
Ina.
Ndoka mũinithia we na nĩo Maiko.
Nyina wa bati ti wa Maiko.
Kalamu inataliwa na sinda nzuri, takwa ya sinda nzuri.
Leta hiyo microphone ingine.
Roho anatenda kazi yake ya ukweli.
Fanyeni yote mukijua ni Yehova.
Alume Mungu alipomtia Musa mafuta atoe Waisraeli toka Misri, akawapatia neno lake jangwani, wakaona mengi yenye kusadiki. Neno hili leo ni la kutufundisha, hata lililosikiwa halikuwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya watu wale waliolisi aye waliona neno kwa macho ya mwili, walitafsirikiwa kwa kimwili, vitendo vyao vikawa ni vya kimwili, ya kimwili. Leo unapoisikia sauti usiufanye mgumu moyo wako, Roho akuguze ndani ya kupapase. Kuni kanisa.
Ole, ũcio nĩwe mũkũrũ nyina wa Muya nĩ kahĩĩ atĩ nĩ kahĩĩ ka mũgwanja kana gatandatũ
Nĩ kahĩĩ ga kana thĩinĩ wa bamĩrĩ ya ciana inyanya. Koguo nĩ kahĩĩ, nĩ mwana wa gatandatũ, no nĩ kahĩĩ ga gatatũ.
cia bũrũri ũyũ. Oh. Hena ihĩĩ ingĩ.
Thank you.
Ena ihĩĩ inya.
Na mũndũ angĩgwĩta kĩhĩĩ na mambere ya andũ aya othe na igua atĩ gaka nĩ kahĩĩ gakwa.
Ngai.
Hey, ti toguo nowe
Wewe. Ngai.
Jokos.
Mathuiti. Mathuiti maingĩ.
Na ndathiũrũrũka ũguo mene kũina nĩ rwĩmbo sawa sawa.
Kabisa.
Karibu Sara.
Welcome, feel at home. Ucoke mbere kũrĩa warutire thuti ĩyo.
Sawa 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 sawa. Mwingie YouTube muende mkaite hapo ni Kutile Sara, una subscribe na rutu na like na Mungu atakubariki. Sasa ni kuingia kigosho. Situingie kwa kiwanja. Ninakaribisha waimbaji.
Kabisa.
Nikimaliza yangu tunaendelea live. Bwana asifiwe.
Wola.
Kwa hivyo tuweze kutokea waimbaji wote, tutoke hapa tuweze kuendelea.
Kabisa. Ukirai.
Alafu wenye wako kwa hema tutokee kwa sababu tunaenda marathon.
Hatuwezi kosa Mungu.
Toka kwa hema tukuje hapa, achana na viti.
Mko meketi pale.
Utoke na handkerchief, kila kitu, hata kama ni suka. Tunataka kuweka kigosho mmoja.
Mokire.
Hata paka Busia ishangae ama acha shokora.
Hau niho.
arĩa mena kĩũria. Hawa
Aya, wenye wako
Ngai baba.
wako na swali.
pale watoke hata nao, tunawakaribisha kwa kiwanja.
Ariai makai tũmũhĩtĩirie. Ũkĩrai tũgoce Ngai.
Tutokee kwa kiwanja, tusimame huko, tusisimame hapo ndani, huko kuna baridi. Tokeeni hapa ndio pazuri.
Tũragoca Ngai kĩbiũ sasa. Kuria wa Henry. Uma na hau hema-inĩ. We mũitĩrĩrie maguta na ti matawa.
Sawa, tuwekewe wimbo.
Nĩngũrĩkĩtie wĩra ndaigua ta itekũrĩkia rĩu.
Ndũkambe kũrĩkia.
Nĩ inyuĩ mwerwo mumĩre na gũkũ mũgaikara thĩinĩ.
Ta imagine ona ngwenda gũikara haha naniĩ. O mwetereire rwĩmbo.
Tambai tũkire tũgĩe na ndagĩka ĩmwe ya gũkira nĩ ũndũ wakwa.
Sawa.
Tondũ aya matirũgamĩte ũkarigwo atĩrĩ gũkũ nĩkuo gwĩ kanitha.
Rũgamai. Rũgamai tũkĩrie mũhunjia. Ah, tũgoce. Rũgamai tu. Twana. Jesu araiga atĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Niĩ ti niĩ Jesu. Kĩoguo ũkĩrai. Ngai. Ngai.
Tondu instrument ici igũrũ gũkĩra microphone tũtiraiguĩka, nĩ iratũita biũ.
Tondũ icio na tũtingĩina nacio ndagĩka igĩrĩ. Gatinyo.
Tũthondekere microphone tafadhali. Tũgoce Ngai. Kana kĩgoco ti kĩega andũ aitũ? Ĩ ti kĩega biũ? Gĩtũthondekere microphone cigĩe sauti. Two, check, check. Ah, ĩni, check.
One, two. Matigire matũthika nĩguo tũke.